So my name is Torsten Fleming. I am the Director of Education and Working Life on Gotland in Sweden. And today we are visiting this fantastic leadership school, the Julius Nyerere Leadership School. And we have had a very interesting tour around the area, seen the facilities, and then we had a discussion with the women here from Kibaha region about gender-based violence. And that is a project that we have together, Gotland and Kibaha, for many, many years. I think it started like 1963 with the Kibaha Education Center. So now we have this project about gender-based violence because I think it's an it's a problem in both countries, but in different ways. So it's interesting and it's important that we talk about gender-based violence. How is the situation in Tanzania? How is the situation in Sweden? So that's what we have been discussing today.
Mimi naitwa Selina Wilson Msenga, diwani wa viti maalumu na memba wa steering group ya partnership kati ya Kibaha Town Council, Kibaha Education Center na Region Gotland nchini Sweden. Leo tumekuwa na mazungumzo na wenzetu wa Sweden ambao tuko nao katika ushirikiano wa kutekeleza mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Tumepata muda wa kudiscuss na kubadilishana uzoefu kuhusiana na namna ya kupambana na ukatili kati ya maeneo hayo mawili, yani Kibaha na wenzetu wa Gotland kule Sweden. Wageni wetu kutoka Sweden wamepata nafasi ya kujadiliana na viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania katika ngazi ya kata za halmashauri ya mji wa Kibaha. Wamepata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali, wamepata fursa ya kujadiliana namna gani Sweden wameweza kupunguza ukatili na sisi tufanye mbinu hizo tuweze kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia hapa katika nchi yetu, lakini pia katika Kibaha, halmashauri ya mji wa Kibaha. Imekuwa hatua nzuri ambayo tumeifanya katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere hapa Kibaha.
Kwa majina naitwa Raymond Pastori Chokala, diwani wa kata ya Tumbi. Leo tulikuwa hapa kwenye shule ya Mwalimu Nyerere ya uongozi tukiwa na wageni kutoka Sweden pamoja na viongozi wa UWT wa kata zote za wilaya ya Kibaha mjini. Kilichoongelewa ni ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Sisi kama viongozi au madiwani, hili tatizo tunalijua, na sasa hivi katika halmashauri yetu ya Kibaha mji matukio yamekuwa mengi. Nikiongelea kuhusu kata yangu, matukio mengi yako polisi sasa hivi. Kwa hiyo wenzetu wa Sweden tumekuwa nao kwenye majadiliano, tumeona uzoefu wao wanavyofanya kwao. Nadhani hayo ambayo wametupatia ni na sisi inabidi tukae chini tuweze kuya implement kwenye jamii yetu ili yaweze kutusaidia.
Kwa jina naitwa Zubeda Kombo, mwenyekiti wa UWT kata ya Misugusugu, lakini vile vile ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Selina Wilson Msenga, diwani wetu wa viti maalum, kwa kutuletea sisi wanawake wakufunzi kutoka Sweden. Viongozi hawa leo wamekuja kwetu kutupa mafunzo hususani masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya uongozi kwa wanawake. Tunasema tunashukuru sana kwa mafunzo yao, lakini pia tumebadilishana nao mawazo ya hapa na pale. Kiukweli kweli tunashukuru sana. Ni muda mchache tumekaa, lakini tumepata mambo makubwa sana kutoka kwenye nchi ya Sweden, na sisi kama Watanzania tumeweza kupata ufahamu kutoka kwenye nchi yao, lakini na sisi pia tumewapa ya kwetu. Tunashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Selina kwa kutuletea viongozi hawa. CCM oye, Mama Samia oye.
Kwa majina naitwa Fortunata Florence, ni katibu wa UWT kutoka kata ya Sofu. Nimeweza kuja hapa chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi kuja kuonana na baadhi ya viongozi kutoka Sweden. Wamekuja kutuelekeza jinsi the way wanavyoendesha uongozi wao kule Sweden. Kama tumejifunza kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, tumeweza kuona wenzetu kule Sweden ni jinsi gani wanavyoweza kupambana na hili swala. Lakini pia Tumeweza kuona jinsi gani wanavyowashirikisha wanawake kwenye masuala ya nini ya siasa. Kwenye ukatili wa kijinsia tumeweza kuona kwamba wao wanaweza kuweza kutatua hizi changamoto wakianza kuwapa elimu kuanzia watoto wakiwa wadogo. Wanaanza kuwapa elimu kuweza watoto kujitambua kwamba wao ni wakina nani na ni jinsi gani wanatakiwa waishi.